Mtazamaji wa Manara TV, nimekutana na shabiki kindakindaki wa mnyama Simba Mandala. Mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Leo anatoka kweli wa Tunisia?
Ngoja watu angalie sasa hizi saa ngapi?
Sasa hivi saa 7, saa 8 kasoro.
Saa 8 kasoro tushajaa uwanjani.
Washaja?
Tunataka imechi sisi tunaitaka, nisikilize. Mimi jana nimelala, yani nimeamkia kwa Kuhani Musa kwa ajili ya maombi tushinde hii mechi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya leo tunacheza mpira uwanjani. Tukikushinda tunakupeleka kwa Kuhani Musa. Tumekushinda saizi tumeroga. Yaani sisi mechi tumeenda kanisani, tumeroga na mpira tunacheza. Sisi shida yetu pointi 3.
Pointi 3 tu.
Kwa sababu hii michuano sisi tunaielewa vizuri ujue. Acha wale ndugu zetu. Kuna kitu kimetokea jana Kongo, naona wanayanga wametaharuki, wanaishindikiza kafu, oh sijui angalieni. Mlitumwa mwende Kongo nyinyi.
Ni kitu gani hicho?
Sasa wamepigwa Kongo kule.
Wampigwa?
Sasa wamefungwa, wamepigwa ngumi Kongo. Mmetumwa mwende nyinyi Kongo, mmeenda kufanya nini Kongo? Nyinyi hivi sisi katika michuano ya klabu bingwa na shirikisho, timu gani iliyocheza mara nyingi robo finali hapa Tanzania kama sio Simba? Simba imecheza mara nyingi. Wao shaka na sisi tumetoa basi hapo tunaenda kushangilia Kongo.
Hapana.
Au tunaenda Uarabuni tunaenda. Wangetuuliza sisi kwa nini nyinyi hamuendagi kule? Wao mastika, wamebebana kibao wameenda Kongo. Unaenda kutafuta nini Kongo? Wewe unaenda kutamba Kongo, unajua mpo kwa Mkapa kule. Wamepigwa, wameibiwa simu, wamerudi hata wamevunjiwa vioo. Mimi hata siwalaumu nyinyi TP Mazembe, mmefanya kitu kizuri. Kwa sababu wale wa Mbeya. Wewe umeenda kufanya nini kwenye viwanja vya watu?
Hali zao zipoje mpaka sasa?
Hoi, mtu ana mechi 3 pointi 1. Mechi 3 na pointi 1 afu ataketi uende robo uingie robo finali. Hivi wewe mpira mnachukulia kitu cha masiara ni mpira? Mpira ni yani mpira ni science. Siku zote mpira ni nini? Ni science. Huwezi kuchukulia kitu cha kawaida mchezo wa mpira. Wewe umecheza mechi 3 na pointi 1 afu wote nataka niende robo finali, wewe robo finali unajua. Ngoja uone wanaume leo tunachokifanya.
Msiaja jana kapigwa. Je, Yanga anaweza katoboa kwenye kundi lao?
Hawezi kupita. Nisikilize. Amsiaje ana pointi ngapi? 4. Mwanaume ana pointi 9. Yanga ana pointi 1 na buruza mkia mtu ana pointi 2. Acha yani asianze Mazembe kupambana na wazee Yanga na pointi 1 ndio aende robo. Yaani yeye Mazembe mwenyewe ana pointi 2 na hali mbaya ndio akae Yanga eti amshoshole mwenye pointi 4. Ili Yanga aende robo finali. Umeona? Shughuli.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, umeona shughuli.
Ina maana gani ubaya ubwela?
Nisikilize, kuna switch ipo pale Msimbazi. Pale Msimbazi kuna switch. Pale Msimbazi kuna switch imeandikwa ubaya ubwela. Si kazi yetu ni moja tu. Yanga akicheza tunaibonyeza ile switch. Kashinda sare. Ndio tunapa kodi. Msimbazi tumeweka switch imeandikwa ubaya ubwela. Yanga akicheza tunaibonyeza ile switch. Kashinda sare kama jana.
Wamesema kama wamepata matumaini baada ya kupata pointi 1 ya jana.
Matumaini pointi 1 na matumaini mechi. Nisikilize. Sisi Simba niwape labda mfano aelewe, labda niwape takwimu. Kuna msimu sisi tulipoteza mechi ya kwanza na ya pili. Unajua kwa nini tulipita? Tulijua kuna sehemu tunapata pointi 6. Tulienda kuzipata wapi?
Kwa nani?
Uganda ile sisi kwa Uganda.
Kwa Viper.
Vipers tulipata pointi 6 nyumbani na ugenini. Kwa hiyo Yanga alipofungwa mechi 2 mfululizo, alitakiwa itafute kibonde apate pointi 6. Huyu ndio kibonde letu TP Mazembe, amfunge kule na hapa. Sasa kule umetoa sare, ndio utaenda uende wapi?
Tena sare yenyewe chupu chupu. Yaani walikuwa wanakufa kabisa.
Wewe uende wapi? Uende Yanga ni kapeto. Unajua neno kapeto? Anarudi hapa anakaa nyumbani tunaendelea na shughuli.
Wanasema Dube amerudi na atafunga sana.
Dube nani? Dube nani? Dube nani?
Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Dube wewe kuloga.
Umeona hayo mashindano yaliko Yanga? Anayeiwazia ni timu moja hapa Tanzania peke yake, ni Simba Sports Club peke yake. Ndio anayeweza mashindano ya klabu bingwa Afrika, sio wale. Mimi yule nampiga nje ndani TP Mazembe kwa hali yake ile. Mimi yule nampiga nje ndani. Alafu huyo nani MC Alger nitampiga hapa kule, nitaenda kunaye kutoka sare. Huyo Al Hilal nitampiga hapa kule Fumi Lilai.
Mpira leo uliangalia? Wewe jana wa Yanga uliangalia mpira wa Yanga?
Muangalia kabisa mpira.
Kama ulikuwa makini jana kuangalia mpira wa Yanga, kuna kitu utakigundua. Yanga sio timu ya kutafuta pointi 3 tena. Yanga hawana timu ya kutafuta pointi 3. TP Mazembe kwa jinsi ilivyo sasa hivi haina utofauti na Mtibwa Sugar jinsi ilivyo TP Mazembe. Kama unakosa pointi 3 kwa TP Mazembe, pointi 3 atazipata wapi Yanga?
Kwa TP Mazembe imekuwa kama Mtibwa sasa hivi.
Yaani TP Mazembe na Mtibwa pipa na mfuniko. Kama umekosa pointi 3 kwa TP Mazembe, atazipata wapi pointi 3 Yanga?
Wanasema Mazembe akija nyumbani hatoki.
Ndio nasema kama kashindwa kupata pointi 3 kwa TP Mazembe, atazipata wapi Yanga pointi 3? Ili Yanga aende robo finali atakuwa na pointi 9. Sasa hivi ana pointi 1 michezo mitatu. Katika michezo iliyobakisha apate pointi 8. Atazitoa wapi hizo pointi 8? Hivi nyinyi mahesabu ya mpira mnaelewa?
Mpira is science and mathematical. Kitaalamu tunaita chemistry football. Kwa ukipiga mahesabu ya chemistry, Yanga hayumo kabisa. Ili Yanga aende atakuwa atafute pointi 9. Kacheza michezo mitatu ana pointi 1, pointi 8 atazitoa wapi?
Akishinda yote.
Ashinde wapi? Kwa Yanga yeye ashinde au asimame?
Inawezekana
Huo Mungu baba yako.
inawezekana lakini
Yaani Yanga yeye ashinde wenzake wasimame tu afungwe.
Wao ulize kipindi hiko wanakuwa wanasimama.
Mungu baba yao.
Wao wanasimama. Kipindi hiko wao wanacheza mpira wanasimama au wanacheza mpira. Basi Yanga akishinda hizi game zote, hizi timu zote, hizi timu zinazocheza na Yanga haziko serious. Yanga pale ndo pa kujipatia pointi pale. Pale ndo pa kuvukia.
Usiukosee adabu mchezo wa miguu, wa mpira wa miguu. Kuna muda lazima tuongelee mpira na tukubali udhaifu wetu. Ili sio kila siku nalihubiri. Yanga wakubali udhaifu wao. Huu msimu Yanga tunaona unapishana na sisi kwenye mpira, tunatumia mifumo mingine kupata pointi 3 kuzibakisha. Hapa Lupaso ni dhambi kubwa kuondoka na pointi 1 hapa.
ndio.
Nisikilize, hii michuano siri yake Lupaso ni dhambi kubwa sana kupoteza pointi 3 katika uwanja. Ndio siri kubwa ya michuano, ndio maana Simba katika michuano anafika mbali. Narudia hii point kila siku. Ukitaka kuiona robo finali kitu kikubwa. Yanga sana robo finali ya klabu bingwa. Ukitaka kugundua robo finali kitu kikubwa, kaangalia link ya CAF. Link ya CAF Simba na TP Mazembe, Simba ipo juu. Lakini ukimwangalia Simba hajawahi kuchukua ubingwa wa Afrika. TP Mazembe ana ubingwa mingapi? 5, lakini Simba ipo juu ya TP Mazembe. Kwa hiyo sisi tunaelewa tunachokifanya, tushapevuka. Simba the next level, tuna historia kubwa sana katika michuano.
Lakini mtani anasema amemuongeza Israel Mwenda pale.
Nani Mwenda?
Israel Mwenda.
Mwenda akashindwa kumweka benchi Kapombe ndo akacheze kule. Kapombe kashindwa kumweka benchi ndo akacheze Yanga, eti ipeleke Yanga robo finali. Mpanzu anaanza kazi kesho kutwa. Kesho kutwa Mpanzu anaanza kazi. Sisi Yanga nyinyi mmetoa matawi, mna matawi yenu Kongo. Yanga sana matawi Kongo. Si tawi letu moja tu Tabora peke yake. Tawi letu si moja tu. Hatuna tawi sijui Kongo wala Urusi wala tawi letu hilo Tabora. Na tumemtuma kazi maalum Tabora. Nisimamishie Azam, nisimamishie Yanga, kamaliza shughuli. Basi ndio tawi langu. Watu wana tawi Kongo, wakaongea na Kongo apate pointi 3. Sio wamepigwa jana. Wewe unazindua tawi wewe, wakupige. Wewe ushakusia sisi tumepigwa. Sisi tuna matawi hadi Misri, Uarabuni sisi tuna matawi Uarabuni. Ukishuka tu Misri uwanjani unakutana tawi la Simba. Lakini hatupigi kelele.
Kwa hiyo nyinyi mkipata mechi za nchi za jirani hamwezi kwenda kuisupport Simba?
Nisikilize, sisi tuna matawi kila sehemu. Acha matawi ya Yanga waliozindua wale madereva malori wa Tanzania wote wale. Lile tawi waliozindua Yanga juzi madereva malori wa Tanzania. Kula sasa hivi Kongo siku na purukushani. Kwa madereva malori hajarudi muda mrefu ndio amefungua matawi. Mkongo hawezi kwa Yanga, Mkongo wa Yanga wasingepigwa jana. Bwana, hebu niache nikaangalie mpira nikapate burudani mimi saa hizi.
Lakini
Nataka nikamwangalie Diblo Fernandez Mavambo nikamwangalie. Nataka nikamwangalie Okojefa. Nataka nikamwangalie Zimbwe Junior. Nataka nikawaangalie watoto wanavyotiririka, transformation passes zinavyopigwa. Nataka nikazione mimi leo. Leo kocha kaja na mfumo mpya. Kaja na chemical change football.
inaitwaje?
Chemical change football, chemical change.
Chemical change football.
Wewe unajua nini wewe? Mambo yapo huko uwanjani, njoo uone chemical change. Mtu ana drive tu chaka. Cha. Wewe unatamasiani na mpira wa Simba sasa.
Mapema tu. Mpaka half time matokeo yatakuwa.
Ukiangalia mpira wa Simba wewe kama ujala hauli tena. Unashiba. Yaani zile pasi unashiba. Ndio maana unashauriwa kabla hujaangalia mechi ya Simba kula kabisa. Huko utaenda kushiba pasi, zinapigwa pasi huko saa hizi. Bwana tuache bwana, kwa tuendelee na safari.
Asante sana Mandala.
Poa, nashukuru.